Huzuni kama kijana wa hapa Soweto. Babu Owino, MCA Magoba, unaweka vijana na Babu Owino, wache ujinga. Babu Owino, shame on you. Wewe unajifanya una support opposition, lakini jana umechukua vijana hapa Jacaranda. Hao vijana wananga kazi, wanalala hapa Jacaranda, unawapeleka State House. Lakini vijana wanatoka State House, ana fare, utampea lunch na unamwambia enda nyumbani. Lakini pale State House vijana walipigwa picha ati sijui wamepata empowerment. Shame on you, the government of Republic of Kenya. Na mimi nataka kuambia Babu Owino hivi. Juzi juzi Jacaranda ilikuwa damu tupu. Wakati Babu Owino kijana alishutiwa pale kwa kona, ukamzungusha kwa hii field yote, ukituambia hamwezi fanya handshake na William Samoei Ruto. Lakini wewe mwenyewe unajifanya sijui ati uko na naambia watu wa mlima, huyu jamaa amekuja pale kwetu radio station zetu za Kikuyu, sasa anaongea Kikuyu, lakini usiku anaongea Kikuyu radio station, ama mchana anaongea Kikuyu, usiku ako State House. Amekusana vijana hapa Jacaranda State House, vijana jioni wanarudi miguu. What the hell is that? Na mimi nataka kuambia vijana msitumike through desperation. Ambieni huyu jamaa mkora aongeze kitu inaitwa Hustler Fund kama anataka kusaidia vijana. Unapiga vijana wa Jacaranda picha, unaweka Facebook, unaweka video ati umewasaidia. Hao vijana wako hapa kwa field ama wako wapi? So shame on you, William Samoei Ruto. Shame on you, the presidency of Republic of Kenya. It is very uncouth. Unachukua vijana hapa, unachukua wamama wengine wanakuja pale, hata hawakukula chakula, wako hii Jacaranda leo tunaongea. Mimi nachukua simu hata nauliza majamaa rafiki zangu, mlinyaja mkienda State House jioni, wenye wako State House wananipigia ati nitumie 100 nipate fare ya kurudi Jacaranda. Huyu kijana anakuja kulala hapa Jacaranda na ati na huyu jamaa umempiga picha sasa hiyo kwa Facebook page ama kwa social media za State House. William Samoei Ruto, history will judge you as the worst president of this nation. Umeua vijana sasa unawatumia na desperation. It is very same shame. Na wewe Babu Owino, shame on you. Wewe ndio ulikuja hapa na hiyo mabasi, mkuwa na MCA Magoba. Pandeni muende State House. Lakini ukikuja kwa station za Wakikuyu unatuambia Wakikuyu si wajinga, Wakikuyu si wa tribalist. Mimi siwezi support William Samoei Ruto, nipeeni kura za governor Nairobi. Watu wa wetu wa mlima, hawa vijana mliona 90% wako kwa hii field. Na wengine mnawajua na wengine mtawaona. So mimi nashangaa vijana wenzetu, hii ni nchi inakaa aje? Mwai Kibaki alituletea boda boda akaempower vijana. Mwai Kibaki alikuja na free primary education, free education tukasoma, na sasa ndio hatuna kazi. Huyu William Samoei Ruto sasa kazi yake ni kuua vijana na ku cripple education systems of our republic. Tunaenda wapi? Lakini juu wewe unapewa 100 hata upewi, unapandishwa basi na mtu anajiita nataka governor Nairobi, unaenda State House unarudi miguu. Shame on you, hata wewe. So mimi naambia William Samoei Ruto, it is high time. It is high, hata ufanye nyinyi, you can never be redeemed na huwezi kuwa president. So namalizia nikisema hivi, hii tamaa mingi ya pesa ndio ilifanya Joakim Simiyu anaenda kwa governor Agnes Kagure, anaenda anamwambia mimi niko na shida, mimi nakuwa Jeevanjee, sina mbele sina nyuma, nisaidie na 150,000. Na mama wetu through foundation yake na ukarimu wake akapea Joakim Odhiambo Simiyu 300,000. The following day anaenda Obinna Show ati Madam Agnes Kagure hawezi kuwa governor kama sijui Gladys Wanga sijui nini. Tamaa ya pesa kidogo ndio inafanya vijana wetu wanatumika vibaya. Our youth, nataka mjue hivi, Viongozi wote wanatutumia kututoa kura zetu kwa mfuko, na wengine ambao ni wachache, akina Joakim, akina Morara Kebaso, wao wanataka kutumia mileage yao kupata pesa na effort yetu. Mtu anaenda pale na anapatiwa pesa, the following day unaenda Obinna Show, unaanza sijui ati sijui mama hawezi kuwa governor, na mwenye wewe una propose anachukua vijana hapa State House, vijana anaenda State House jioni, naomba fare kurudi. Shame on you vijana. So namalizia kusema hivi, what William Samoei Ruto did yesterday was uncouth, was uncouth, it was barbaric, it was shameful. Na mimi naomba hao vijana, tulisikia mlipata boda boda, nisikia mlipata sijui nini, kujeni mtuonyeshe hizo vitu mlipata. Naye William Ruto, wacha kufanya hizo mambo mengine ya PR. Unakuja kuleta PR kwa vijana wana kazi. Walikuja State House kuomba kazi, kuomba empowerment. Lakini wewe after umewapea mchere wale kidogo walipata na maji ya chupa, unaambia warudi nyumbani. What kind of this nonsense is this? So mimi naambia vijana tukue wajaja. Our politicians, same monkey different forest. Juzi wao ndio walikuwa wanatuambia Uhuru Kenyatta amefanya vibaya, wameanza kumuiba saa hii. Lakini saa hii vijana mmesahau, tuliambiwa vijana 500,000 tutapewa kazi. Kazi mnaenda State House. Kwa sababu hujaifika State House unapata excitement. So shame on you Babu Owino, shame on you MCA Magomba Lower Savannah. Huwezi kuja hapa kuchukua vijana desperate, unawanunulia sijui nini, unawaambia utawapea duthi, sasa hivi wamelala kwa street. Na unatuambia wewe ni MCA, sijui unataka governor, sijui unataka two term. Unataka two term wewe unatumia vijana hivi. Hiyo ni mbaya bana. Mimi nataka kumalizia nikisema hivi. William Samoei Ruto, hata huwezi kuwa redeemed. Juzi ama nataka kuambia historia kidogo. Wakati ulikuwa YK92, Moi aliua viongozi. Sasa wewe unaua vijana, unaua physically, unaua economically, hata education unawa cripple, na unasema unataka two term. Unataka two term kuja uongoze nani? So namalizia nikisema hivi, vijana tukue wanjaja. Vijana wa Kenya tukue wajaja. Tusitumike na pesa kidogo. Mimi naona kijana anajipiga picha State House. Namwambia bro, uko State House. Nitumie dhao moja. Jioni the same same kijana niambia Kenyongo, niko State House, nitumie 100 niende nirudi nyumbani. Uko na future gani wakati wewe mwenyewe unaonekana kwenu dunia mzima atulikuwa State House? Mali hatufikangi, mali tulifungiwa tukitaka kuitisha haki yetu. So what you did, William Samoei Ruto, Babu Owino na Magoba, shame on you. Shame, shame, shame on you. Asanteni sana.
Shukran. Didmus Barasa. Next.